Sasa leo tumekuja hapa kwa ajili ya kuwasha umeme kwenye kijiji chetu cha Mubaba. Umeme uende mahali ambako kuna huduma muhimu kwa ajili ya watu wetu. Haina maana kama umeme uko kwenye nyumba hii lakini watoto wetu wanasoma gizani. Haina maana kama umeme uko hapa kina mama bado wanajifungua kwenye vibatari na mishumaa. Wala haina maana kwenye vyanzo vya maji ambayo tunakusudia kuwapatia maji watu wetu hakuna umeme wakati umeme uko hapa.
Hamna sound. Hamna sound. Yani mic
Wala haina maana kwenye shughuli za uchumi kama tulivyoona mashine ya kusaga hapa, kutatokea viwanda vidogo vidogo vya watu wanaokereza mbao, watu ambao wanatengeneza mazao ya asali ya nyuki na kadhalika.
futa. Unaona unaweka inabidi uchukue taarifa. Inabidi uchukue taarifa. Hii ndio 30. Unakata ile kelele.
Wote hawa ambao wanachangamsha uchumi, vijana wanaofanya kuchomelea, tupate watu ambao wanafanya kazi za kunyoa saluni, vijana ambao ni Watanzania wa kawaida wanaojitafutia ajira yake.
Tengeneza, nenda kwenye Adobe na rekebisha. Tulia kesho sitarudi kesho. Leo usinikimaliza narudi pale mjini wanazo watu hapa.
Lazima hawa watu watapelekee umeme ili wabadilishe maisha yao.
Tapita pale kabisa.
Na nataka niwahakikishieni, Mheshimiwa Rais anachotaka ninyi Watanzania wa vijijini mfikiwe. Ndio maana tumekubaliana na REA na mnawaona hapa, hatutakuwa tena wa kukaa ofisini, tutawafata vijijini, tutazungumza nao vijijini, tutawasha umeme vijijini, tutasikiliza shida zao vijijini. Hatutasubiri mbunge tu aje, tutakuja na mbunge baada ya kuwa ametuambia. Tutakwenda Mubaba, tutakwenda Nyakanazi, tutakwenda kila mahali kwa ajili ya kuwapelekea umeme. Na REA nawashukuru sana, tumeelewana kuanzia sasa mtawaona. Hivi ninavyosimama hapa leo tunawasha umeme hapa. Naibu waziri wangu Judith Kapinga, mwanasheria wetu mzuri, naibu waziri wa nishati, yeye yuko Tabora anawasha umeme kama tunavyofanya hapa. Tukitoka hapa tutakwenda Ngara, tukitoka hapa tutakwenda Geita, naibu waziri atashuka ataenda Lindi na Mtwara. Kote huko tunataka nchi iwashwe umeme, tunataka wananchi maskini wapate umeme.